Kufika hapa nilikutana na binti wa form 6 yupo katikati yetu, ambaye ametoka Bariadi na ndugu zake, mjomba wake ametoka Kahama. Wamekusanyana, wamekuja, wameambizana na mama mtu ya kwamba mtoto wangu staki afie hapa, mpeleke akafie kanisani. Ah, Mungu wangu.
Amina.
Yaani nyie mnachukua watoto wenu mnawaambia wanapokufa waje wafie kwangu. Na mimi Mungu ameniambia mapema kwamba siziki mtu. Natoka nafika hapa nakuta marehemu
Ni kweli.
ambaye mama yake kufika kwa mtoto wake hapa anauliza alifika fikaje. Sitaki kusema mengi.
Amina baba.
Ndipo nilielewa kwamba kumbe ndio maana niliambiwa siziki mtu.
Amina. Amen.
Patrick, naomba usimame. Utakuwa na shuhuda kadhaa. Simama mbele ya watu.
Wakati sijastaafu walimu sekondari, nilipata shida kwa wanafunzi wangu ambaye akiwa nje ni mzima, lakini akikanyaga ndani ya mlango wa darasa basi ni wa kubebwa kwenye machela. Tukio hilo lilimtokea binti aitwaye Regina, ambaye baada ya kuombewa alitapika vifaranga vya kuku mahali hapa, na binti huyo ni mzima mpaka kesho. Mtu wa pili alikuwa anaitwa Recho. Yule binti alikuwa na uwezo wa kula chapati mbili na akakaa miezi mitatu hajala chakula chochote. Na kumpata kwake, yani wewe safiri naye kokote utakako kwenda, ukiona amekupotea, kumpata kwake mpaka umpate mahali palipo na makaburi, unashangaa na yajuaje huku na wakati ni mgeni. Kwa hiyo mtamkuta kwenye makaburi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomweleza baba habari hizi, na binti yule hakuwa anataka kusogelewa na yeyote, hata mama yake. Akiingia ndani ni kubeba TV, anapiga na pasua, kila kitu ndani hakimo, nyumba inabaki kama ukumbi hata usio na viti. Kwa hiyo baba aliniambia baada ya kumwambia kwamba huyu tunataka aje Bonde la Baraka, lakini anakujaje? Baba akamwambia subiri niombe. Baada ya muda tu atamwambia mama yake hapo alipo Bariadi, mama tupande gari twende. Baada ya maombezi, baba ameomba tukiwa Bariadi. Baada ya maombezi binti alikwenda akamshika mama yake, mama yake akaniambia tukapanda gari mpaka hapa Bonde la Baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tulipofika hapa baada ya huduma, binti yule alikuwa vizuri, kichaa kikaondoka tena, akawa anakula na akajiunga na kwaya moja inaitwa BVC. Nakumbuka nyimbo zao baadhi, moja ilikuwa nasema upendo wangu usipoe, hiyo safari tulionayo ni ndefu sana, inahitaji uvumilivu na kutiana moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo binti huyu alipona mpaka leo mwaka wa 11 amesoma mpaka sasa ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Tukio la tatu lilitokea Singida. Baba siachi kumsumbua, ndo maana namba yake ilivyopotea nikakosa. Maana magumu yanayonijia mimi pia huwa nampelekea yeye anayafanya. Ndo maana kule Singida kuna familia moja ilipata tatizo kwa watoto watatu. Mmoja amehitimu tu chuo kikuu wiki mbili, wiki ya tatu akawa kichaa. Tena shahada ya udaktari. Ndo binti wa kwanza. Imetokea pale, wakati hilo linatokea baada ya wiki mbili, Mdogo wake alikuwa ameolewa, mdogo wa huyo anayemfuata huyo mkubwa, mme wake akatekwa. Hazikupita wiki tatu, mtoto wa tatu ambaye pia alikuwa anasomea mambo ya uhasibu akafukuzwa chuo. Kwa hiyo kilichotokea baada ya kuona ile hali kwamba yule binti mpaka yani akitoka nyumbani hapa inabidi mama afatane naye kutwa nzima, ni jasho linamtoka, maana yake mama anaogopa kumwacha kwamba atagongwa na magari, gari nyingi barabara. Kwa hiyo akivuka hivi mpaka mama aende. Sasa mwisho wa siku nilipomwambia baba, akaniambia basi huko huko aliko nafanya maombi. Baba aliomba tangu siku hiyo ya maombezi, ingawa alimwambia baada ya hili unatakiwa uje, hajaja. Lakini tangu siku ile yule siku aliyoomba shida yake iliisha, na yule aliyetekwa alipatikana, na huyu aliyefukuzwa chuo alirudi chuoni. Kwa hiyo
Aliyetekwa alipatikana.
aliyetekwa alipatikana.
Nakumbuka kwamba aliyetekwa alitekwa kwenye gari lake na gari likatelekezwa Tabora. Ndivyo ilivyokuwa.
Ndio.
Gari likatelekezwa Tabora. Kijana msomi mwenye elimu mwenye pesa zake anayefanya kazi mtegemewa alitekwa, na kwa muda mrefu hakujulikana yuko wapi. Watu wananiletea mizigo mizito. Sikuwa na taarifa kama alipatikana.
Ndio
Kati ya mambo ambayo nilikuwa sijui kama yule bwana alipatikana ni hili unaloniambia leo. Alipatikana.
alipatikana, ndio.
Yuko hai.
Yuko hai.
Endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yalikuwa nje ya hapa na hao bado hawajaja hapa. Tukio hilo limewapata wakiwa salama huko walipo. Yuko ni mbali, nje ya bonde la Baraka, nje ya Musoma, nje ya Mwanza, ni Singida na Mbeya na Tabora. Bwana Yesu asifiwe. Na kingine, wakati tuko hapa aliletwa binti mmoja hapa ambaye hatumfunge na kamba kubwa kiasi gani, akifanya hivi tu ile kamba inapotea. Lakini mara ya mwisho aliletwa hapa amefungwa mnyororo, kwa sababu hata ile minyororo ya kufunga mbwa alikuwa akiikata, lakini wakaamua kumfungia, kama unakumbuka, wakawa wamemfunga na mnyororo ule wa jembe la kulima na ng'ombe. Alipofika pale, baba akamwambia mshusheni hapo hapo na mumfungue, atakuja hapa. Hawakuamini, wanasema anakimbia sana, ila alikuwa ni mnene kweli kweli. Lakini baba alimwambia mfungue aje, na alikuja mnene sana, ndio.
Okay, mnene nimemkumbuka. Sawa.
Wakasema yani yeye analala amefungwa na minyororo kwa muda takribani mwaka mzima, tofauti na hapo humpati. Kwa hiyo shida yake iliisha hapa muda huo. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho nilisema namfahamu baba hapa, namfahamu sana, ila simuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema simuelewi? Yaani shida zilizoshindikana huko kwa wachungaji wote huko, kwa waganga wote huko, zinaishia hapa. Ndio maana simuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Namfahamu lakini simuelewi.
Na kitu namfahamu simuelewi, ndio kitu ambacho hamjui, pengine wengine wanajua, wengine hawajui. Kwa kipindi hicho baba alinyang'anywa pasipoti ya kusafiria nje ya nchi, lakini ni baada ya huduma anayotoa ilipoonekana imevuka wachungaji wenzake na maskofu, wale wachungaji ndio wakatengeneza ile njama, serikali ikamnyang'anya baba pasipoti ya kusafiria. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unataka hao walioshindwa mpaka pasipoti ikarudi leo waseme mazuri kwa ajili ya huyu? Tukubaliane ukweli, katika hali yote ile unategemea waseme mazuri kwa ajili ya huyu? Bwana Yesu asifiwe.
Nitaliomba kanisa liombe kwamba baba asiseme nao ila Mungu aseme nao. Kwa hiyo mimi ndo niliyemwambia baba, sasa baada ya hapa hebu vuta hapo ng'ambo yetu Usukumani hapo kuna shida nyingi sana, weka kanisa. Nilimwambia wakati huo miaka 10 kwamba huduma hii, kwa sababu kama walioshindikana hapa wanakuwa hivi, basi hebu tanua ile huduma. Nilimwambia kwa mara ya kwanza zile video ngoje nije nitafute pia nilizokuwa nikichukua wakati ule kabla hata hii nani haijawekwa. Kulikuwa na kanisa dogo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wengi wakina Roy, wakina nani, wakina Isaya, sasa mchungaji, au wakina nani yule Juma, kina Mama Pendo wale.
Juma.
Mapendo alikuwa ni mtu wa karibu sana. Nimesikitika kuona, nikasema mbona hata nikiomba katika ulimwengu wa roho, Roy simuoni. Yuko wapi? Nilisikitika sana. Alikuwa na huduma nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba kuhitimisha kwamba unabii wake wewe unaweza usijitambue, lakini wanaoona wanajua kwamba unatoa huduma ambayo hata na wengine hawaifikii. Nikwambie kwamba hata huyu hapo nimemleta hapa namsomesha mimi kwa zaidi ya milioni 3.
Kwanza namhitaji abebwe aletwe madhabahuni.
Na sio mmoja, wale wako watano shule moja inaitwa Lake Tanganyika Kigoma.
Vijana wenye nguvu wamlete madhabahuni yule dada mdhaifu hivi hivyo.
Wote wa kwangu. Nimempeleka katika hospitali ya kwanza Kigoma. Yule daktari bingwa yule, kumbe naye ni mchungaji. Mimi sikujua. Baada ya kumpima akasema huu sio ugonjwa wa hospitalini. Nikamtoa tukaenda Dodoma, Benjamin Mkapa. Akapimwa. Aliyemshughulikia kumbe naye ni daktari alafu pia ni mchungaji.
Pita hivi nje, mpite kwenye mlango huu ili msivuruge wakaaji. Pita, mpite kwenye mlango huu. Zunguka.
Mchungaji huyo pia akasema Dodoma kwamba huu sio ugonjwa wa hospitali. Aya, juzi tulipotoka kuja hapa alitibiwa kwenye hospitali ya daktari mmoja anaitwa Mwanariguma, pia ni mchungaji. Na yeye alisema huu sio. Na mimi maana ya kumtoa Kigoma nilitaka asome hapo Muhimbili. Nilivyoona ile picha sikulala tena usingizi. Nimekurupuka kutoka Dodoma nikamwambia dada yake yule anaitwa Nice, nikamwambia panda gari kutoka Kahama tukutane kwangu Bariadi. Tumefika tukaja hapa. Alikuwa ananuka kama mtu aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali leo mnamuona hivi. Alikuwa hatamki wala hafungui macho kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo magumu yote, na hakatai hata siku moja kwamba hili limeshindikana. Ndio maana nilisema namfahamu lakini simuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yoyote anayezungumza uzushi, mahali pabaya huwezi ukapata kitu chema au kizuri. Mwambie huyo anayesema aende pale apande kwenye mtumbwi alafu ajitupe majini, kama ndo kwema pale. Mahali palipo pabaya huwezi ukapata kitu kizuri. Kwa hiyo nitaomba siku moja kanisa lifunge kwa ajili ya hao, ili Mungu huyu unamuona sawa, wako pale wakina nani wanaitwa Baba Godi wale. Ukimsema vibaya washirika wako wanakupiga mnadani. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye yule huwezi kumuona, analetwa na gari hapo, anabiri hapo, hasimami mbele ya watu kama mlivyo. Ndio nilimwambia kinachosababisha uendelee hivi, Umekuwa na nidhamu, umeheshimu kila mtu. Kama unamsikia Baba Godi, mtafute hata kwa miezi 6 pale kanisani kama utamuona. Anakuja anaingia, kuna kajumba fulani hivi, yeye anahubiri akiwa huko, akiwa peke yake. Huku nyie mnapokea tu sauti nini. Nenda pale pale karibu na nini ile Bugando kwenye kona pale. Na nani huku Kangae. Huwezi kumuona. Huyu ameheshimu wadogo, wakubwa, wazee na kila kitu. Ndio maana neema ya Mungu inaendelea kuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Naomba aendelee hivyo. Kama alivyokuwa mwalimu wa sekondari, alivyoheshimu wanafunzi wake, na ndivyo atakavyoendelea kuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Baba, asante. Nalikabidhi kanisa huyo hapo aliyelala hapa. Nilimwambia mahali ambapo nimebakiza tumaini kwa hali yako ni bonde la baraka tu. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyomwona juzi baba nililia sana. Alishangaa kwa nini nalia wakati nimemtazama yeye. Nilisema kwa nini magumu yote?
Mwalimu, sikujua kama Mungu atakuinua kwa kiasi hiki. Bado na wahitaji wengi wa aina yako. Nilifatwa na watu fulani, waliniambia Dao tuliyeambiwa na kumjua na kurekodi alivyo sio huyu tunayemuona, tuliyeambiwa ni tofauti. Sijui waliambiwa nini. Nashukuru sana kwa hiki unachokizungumza, Mungu akubariki. Lakini pia kwa kutambua mahitaji ya watu ya kisheria, mahitaji ya watu kimaonevu. Mimi nitashukuru sana uendelee kuwa na sisi kwa karibu. Mambo mengine sio ya kuombea, yanahitaji utashi.
Baba, ni yoyote nimesema akutafute akiwa na shida ambayo anajua ilishashindikana, akwambie, kwa sababu hatuwezi kuishi kwa kunyanyasana. Dhuluma ni kawaida ya shetani. Kwa hiyo kanisani hatuwezi kuruhusu dhuluma ya namna hiyo.
Inua mikono yako kuelekea kwa Bwana, sema amina.
Kuna mzee anaitwa Jumapili, yuko hapa ndani. Mzee yule wakati huo, wewe umemfahamu Dau leo, nazungumza ya miaka 11 iliyopita. Yule mzee hapo nyumbani kwake ilitokea amekaa na mtoto sebuleni hivi kama familia, mtoto akapotea ghafla. Hakuona amepita mlango.
Ujumbe wetu wa leo, mwache tu asumbuke hapo. Ujumbe, sindano imeanza kazi. Ni kama nafanya marudio hivi. Kuheshimu kanuni za kimbingu. Kuheshimu kanuni za kimbingu. Kama kuna jambo lolote linalonipatia nguvu za Mungu, basi kuna nidhamu fulani nilionayo, na nidhamu hiyo ni ya kuheshimu kanuni ya kimbingu. Amesema yule baba ya kwamba unyenyekevu. Sasa neno kuheshimu, nitazungumza juu ya maneno kama matatu, maana tumetumia neno kuheshimu kanuni za kimbingu. Tutazungumza mambo matatu. Moja, kuheshimu; mbili, kanuni; tatu, kimbingu. Sasa tunaposema kuheshimu ni kuwa na nidhamu. Kuheshimu ni kuwa na breki. Na nimeandika haya mapema, na yule baba amesema kwamba huyu baba ana nidhamu ya kazi ya Mungu, ana heshima. Nimeandika hapa, si kwamba nilimpatia yaone. Kuvumilia, kuogopa kanuni za kimbingu, kutokukabili vitu fulani.
Tunaposema kuheshimu manake ni kutokukabiliana navyo, kuviogopa, kuvivumilia, kuvishikia breki, kutokubugudhi. Sasa kuheshimu kanuni za kimbingu kunalenga kutokubugudhi kitu fulani, kutokuudhi, kutokuibulia faraja na ni faraka. Kuna watu wanaoibua faraka. Unaweza ukawa kanisani na ukaibua faraka pasipokuwa na sababu ya kuibua faraka. Wengine wapo hata huko maserikalini ambao kwenye vikao huwa wana maswali yanayoibua faraka, wana hoja zinazoibua faraka. Sasa haitakuwa kanuni ya kiserikali au haitakuwa kanuni ya kibunge. Naomba watu watulie wanaotembea tembea. Hiyo sio kanuni ya kibunge na wala sio kanuni ya kidarasa. Kuibua maswali yanayoweza kumghafirisha mwalimu akiwa anafundisha au kumghafirisha mtumishi wa Mungu anapokuwa anatenda kazi. Itakuwa imevunjwa kanuni. Nitaelezea maana ya kanuni ni nini. Kanuni ni utaratibu, kanuni ni namna au njia. Mnataka kumhamisha? Anataka kwenda uani? Sawa, pelekeni. Hata akimaliza mnaweza kumweka tu kule nyuma kwa sababu tayari ameshapata huduma ya mwanzo. Namna au njia. Kanuni ni muundo wa maisha. Jamani, hao ndio naoletewa. Alafu mtu anakutukana kwamba pale kuna Freemason. Freemason nipeleke wapi mtu huyo? Acheni kunidhalilisha. Ninaye Mungu aliye hai. Wakatalieni huko nje. Huyo ametoka Bariadi. Na wakati anatoka Bariadi mimi naomba kule ili asifie barabarani. Utadhani tuliwasiliana. Kanuni ni utaratibu, namna au njia, muundo au maisha, maelekezo au mwongozo na kadhalika. Nimetoka kwenye kabila ambalo halijui Kiswahili sana, sina maelezo ya ziada juu ya kanuni. Tunapozungumza juu ya kimbingu, nini maana ya kimbingu? Maana anasema kwamba kuheshimu kanuni za kimbingu. Kimbingu ni nini sasa? Ni yale yanayomilikiwa labda na mbingu, zile zinazotawala mbingu, ni kitu kama kimungu na kadhalika. Mungu anaye au sisi tunayemwabudu ni Mungu anayeheshimu sana kanuni na taratibu za kiroho ambazo yeye mwenyewe ameziweka. Anaziheshimu sana. Nataka niwafundishe namna ya kubarikiwa watu wa Musoma. Mmekuwa mkienda kwenye kila maeneo mkaombewe, sikatai. Lakini msije mkazoea kuwa mnawapatia watumishi wa Mungu mambo ya kuwaombea na kuwaombea bila kutoa ushuhuda.
Amina.
Tanguliza kwanza kutoa ushuhuda. Leo nilikuwa naombea watu wa wapi? Arusha asubuhi pale ofisini. Mama nilimwombea alikuwa na sijui kansa, alikuwa na pressure, mwanamume alimfukuza, kila kitu kilifanyika na wakawa katika hali tete, biashara yao ikaharibika, walikuwa na viwanda vyao vidogo vidogo, sijui wa kutengeneza nini, vyote vikaharibika. Nikapewa mzigo huo miezi kama 4 iliyopita. Walinipata kwa kupata kwanza namba ya Neema mteule, kwamba tumeambiwa kwamba kuna nabii, mwambie haya na haya. Nikamwambia wanipigie wao wenyewe. Kwa hivyo kanipigia, nikaanza kuwaombea. Mwanamume akarudi, nikaombea, kansa ikaondoka, ikakauka yenyewe. Mimi niliombea maji, tunawaambia chukueni maji niyaombee. Na baada ya hapo, unajua walijitahidi kumshukuru Mungu kwa shilingi 10,000. 10,000 kwa utajiri ule. 10,000. Sikujali, nasema thank you very much. Lakini tatizo moja liliendelea sasa, likabaki kwa mtoto anayeishiwa damu. Kila mwezi lazima anaishiwa damu.
Na anatapika. Wakapiga simu siku zilizopita, sikupokea. Maana Roho Mtakatifu akinizuia nisipokee simu yako, sipokei. Utapiga hata mara 70. Akinizuia sipokei. Eliza, simama. Wewe nataka na uwe hapa, acha mchezo, usichanganye habari mara mbili hapa, tuliza moyo. Unasikia wenzako waliotoka Dodoma wanaozungumza? Acha mchezo. Alafu na wajua nyie, keti. Leo akapiga simu mara moja asubuhi, na huwa ananisumbua. Ukianza kumsumbua mtumishi wa Mungu kwa simu hata saa 9 ya usiku, mpaka wewe umewekeza kwenye maisha yake. Ukiwekeza kwenye maisha yake atapokea hiyo simu hata kama ni saa 9, ataamka. La sivyo ataiona tu kama ya kawaida, sema huyu ananisumbuaga huyu. Kapiga, sikupokea. Kupiga asubuhi hapa, nimefika hapa, akapiga nikapokea. Akaniambia mtoto wangu ni mgonjwa kweli. Ameanza tu, mtoto wangu ni mgonjwa kweli, na wewe inaniudhi sana. Nahitaji uanze kumshukuru Mungu kwa yale aliyofanya. Angelianza hivi mtumishi wa Mungu. Na walikuwa wanazungumza hivi, tazama za Biblia. Nabii wa Bwana, ukiona vema, ikikupendeza, twende nyumbani mwangu kamuone mwanangu ambaye yu karibu na mauti. Lugha zilikuwa nadhifu, sio halo, nataka uniombee. Wewe ni nabii au wewe ni mchungaji? Ulifeli darasa la 7 ukafeli hata kwenye uelewa. Huwezi ukazungumza hivyo. Akaanza vile, nikaanza kumfundisha hapana. Alafu nikaanza kuombea mtoto. Nikwambie nisikueleze, mtoto amekula baada ya kufanya maombi, amekula asubuhi hii na kuja kwenye madhabahu.
Amina, amina. Amina, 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 amina.
Kuna kanuni za kimbingu za kuongea. Uongee namna gani na nabii? Kuna kanuni za kimbingu. Ndio maana unaweza ukaona wenzetu katika makanisa yaliyotangulia wanakwenda wamenyenyekea, wameshika na mikono yao hivi. Ni kanuni za kimbingu, sio ya kwako ya namna hii. Kuna kanuni za kiaskari, kuna kanuni za kimadhabahu. Ukimwangalia huyo bwana ambao niliwachunga katika kipindi kilichopita, kina Patrick, bado ana zile kanuni za kimbingu. Hata anavyoshuhudia unaona kuna kanuni za kimbingu. Maneno anayotumia kuna kanuni za kimbingu. Nidhamu anayoitumia ni mtu mzima, kuna kanuni za kimbingu. Na Mungu aliziweka, aliziasisi ili kwenye ufalme wake kuwe na nidhamu, ili mambo yasijiendee tu ovyo ovyo. Akaweka kanuni za kimbingu, mambo yasiende ovyo ovyo, yasiendeshwe endeshwe na kila anayeamka kuendesha endesha. Kuna kanuni za kimbingu. Yasivurugwe na washindanao na yeye. Kulikuwepo na Lucifer akavuruga, akataka aharibu zile kanuni za kimbingu. Aliondolewa katika ile nafasi kwa sababu hajui kutembea kwenye kanuni za kimbingu, akarushwa huko chini. Sasa maneno ya kichwa cha mazungumzo yangu haya ninayoyafanya nimeyatoa kwenye Biblia kwa thibitisho mbalimbali. Nimeyatoa katika maandiko kwa thibitisho mbalimbali. Akisema msiwaguse masihi wangu wala msiwadharau nabii zangu, kwenye kitabu cha Zaburi 105. Zaburi 105 mstari wa 15. Anasema msiwaguse masihi wangu wala msiwadharau nabii wangu. Hapo ndipo ninapofika nasema siwezi nikakubali dharau. Huwezi ukapiga simu nikasikia dukuduku ya dharau kwenye lugha, kwenye tamshi zako nikakuvumilia. Elisha hakuvumilia. Ile tu kumuita ana upaa, aliagiza dubu kurarua. Sasa mimi siagizi, ila naacha huduma hiyo. Hizi ni kanuni za kimungu. Mungu ameweka huu utaratibu wazi na ameagiza kupakwa Mafuta au wapakwa mafuta wake wasiguswe, wala manabii zake wasidhuriwe, wasiwadhuru watu, watu wasiwadhuri kwa namna yoyote ile. Yaani Mungu hahitaji masihi wake umdhuru. Na nitaelezea maana ya masihi. Masihi si lazima awe mimi. Masihi anaweza akawa binti huyo anayejua neno la Mungu na Mungu anamtumia. Usimdhuru.
Amina.
Masihi anaweza kawa yule kijana mtoto ambaye ni darasa la 3, hajawekewa mafuta na mtu akamfunika kwa mafuta kwa sababu ya huduma, lakini Mungu anamtumia. Usimzushie jambo lolote.
Amina. Amina.
Na watu wanadhani usimdhuru au usimguse Masihi ina maana ya wachungaji, maaskofu, mapadri na watumishi na wapakwa mafuta, masista na kadhalika. Hapana, sio hao tu, ni pamoja na yeyote aliyeokoka kama wewe ulivyo. Sasa nisikilize, hapo ndipo kuna shida kwa mchawi anayekuroga.
Amina.
Biblia inasema kwamba usimguse masihi wangu. Kama wewe ni masihi, inua mkono wako juu. Kuna wengine hata wajielewi. Wewe ni masihi, sema mimi ni masihi wa Bwana.
Mimi ni masihi wa Bwana.
Piga kelele, mimi ni masihi wa Bwana.
Mimi ni masihi wa Bwana.
Kuna kizibo juu yangu.
Kuna kizibo juu yangu.
Juu yangu Bwana ameweka password.
Juu yangu Bwana ameweka password.
Shusha mkono. Ipo password ambayo kama magonjwa yanataka kukugusa, lazima hiyo password ifunguliwe kwanza ndio magonjwa yaingie. Hakuna aliyenisikiliza angesema amina. Ipo password ambayo mchawi akitaka kukuroga lazima aombe funguo za password za kukuroga wewe.
Amen, amen, amen. Amina.
Ipo password ambayo lazima aombwe mzee wa juu kama mauti yako yanataka kusababishwa hata kama ni ajali.
Amina, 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 amina. Amina.
Na hiyo password imewekwa kwa masihi wa Bwana.
Amina.
Piga kelele, mimi ni masihi wa Bwana.
Mimi ni masihi wa Bwana.
Sasa ndio maana nasema mimi masihi wa Bwana, ukinigusa umepata tabu. Bwana sio sana. Kama hiyo tabu haipo leo, inakuja kesho.
Ndio, ndio.
Usimguse, Biblia nasema. Usimguse kwa neno, usimguse kwa tendo, usimguse kwa wazo, usimguse kwa tabia. Usiwadharau kwa neno, usiwadharau kwa tendo.
Amina.
Usiwadharau kwa wazo.
Amina baba. Amina.
Hata ile tu Musa aliua.
Amina.
Musa akatoroka Arabia ya serikali. Miaka 40 akiwa kwenye maficho. Mungu anamfuata anamwambia, wewe ukawaokoe wale. Anasema kule nina Arabi watanikamata, watanifunga. Kwa nini Mungu akutumia wengine ndani ya Israeli ambao hawakuwahi kutokea kuua? Walikuwa watu amesimama katika utaratibu fulani kifalme falme hivi, ana heshima hivi ya kitemi. Ndio maana Mungu huwa anaonyeshwa kama mtemi na mavazi yake labda saa zingine yanafikiriwa kama amekaa kwenye kiti cha enzi. Binti yangu anatembea. Tutaimba wimbo mmoja. Unaimba hivi na hata kama hujui jitahidi. Piga kelele, nitapiga kelele, nitapiga kelele kwa furaha amenitendea. Piga kelele. Inua sauti basi. Hiyo ni kelele hiyo.
Sendea.
Piga kelele.
Piga kelele.
Nasikia upande huu tu.
Kwa furaha amenitendea.
Piga kelele. Makofi yako wapi wewe? Piga piga kelele.
Nitapiga.
Kwa furaha amenitendea.
Haya, piga kelele kwa vifijo na nderemo sasa. Binti aliyetoka Bariadi kwa mara ya kwanza ameonekana kukanyaga chini kwa miguu yake.
Ndio. Yes. Amina, amina.
Piga kelele!
Amina, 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 amina.
Nendeni mkawaambie waliokufa wanafufuliwa.
Haleluya, amina, amina, amina.
Waandishi wa habari, nendeni mkawashuhudie aliyeletwa na bajaji na gari mpaka kanisani, hapumui, haoni, hali, hanywi, leo hii anatembea kwa miguu yake.
Yes. Ndio. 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 Yes. Amina, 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 amina baba. Amina. Amina.
Piga kelele. Subiri kidogo, tutaenda kwa sauti sana. Piga kelele. Bado hatujafurahi. Piga kelele.
Ongeza, ongeza, ongeza amina kubwa, ongeza amina kubwa.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema hey! Waheshimiwa wengine nimesema ni hao, na sisi ni waheshimiwa tunaoweza kusema mauti mwisho. Na ngoja nikwambie, hivi ninavyomwombea hapa, baba yake anatoka kitandani.
Ndio, ndio, amina baba.
Maana huyu binti ugonjwa wake umefungamanishwa na baba yake.
Ndio. Amina baba.
Huyu binti ugonjwa wake umefungamanishwa na baba yake. Akiugua baba yake anaugua, akipona baba yake anapona. Ameletwa hapa, waliwaza tubebe wawili kwenye gari moja tukiwapeleka wakafie Mara. Wakasema tumpeleke mtoto. Namtaka binti mdogo mkubwa wa huyu anaitwa, sikosei, nafikiri anaitwa Nice. Nice yuko wapi? Kimbia uje. Kimbia. Nimesema kimbia. Kimbia mama.
Amina, amina, amina.
Huyo ni dada yake tumbo moja.
Amina.
Aje amuone mdogo wake waliokuja naye kwenye gari.
Amina, amina, amina. Amen.
Leo hii analia machozi. Analia machozi. Mwache hapo hapo, mwache, usimuinue, mwache. Aha. Hili jambo liko kwenye familia. Jambo hili lilitokana na shangazi mtu na ni marehemu. Nani aingilie kati? Piga kelele. Mbona sisikii sauti za wanaume? Piga kelele. Naona watu wanalia machozi. Kuna mtu kule nje analia machozi, ndani watu wanalia. Parata, reka, paprasete, riba bayata, riba seta, riboyato, paranda, papraseko, parasa, ribayata, kandala bayatapa, pakra seta yato, ribo baba seta yata, ripo sanda yabarato, ripo sanda rabarika, ripo sanda karata, riko, riabaseto kalabayata, okarabayante kara, Riboyoro karabasata.
Yes.
Raboyateka. Rabosita karabayachora. Obrayata, obraye, obraseta, obrareka, obrasekori, obraripata, obrasanta karaba, obrarikayota, orabayataka riko sitria baseta. Achia kinywa chako kama wewe ni mwanaombi. Achia kinywa chako kama unanena kwa lugha. Parata, parata reko i ribra basata riba bayota rabaya tota ribo ripaseto kondara barata kandra baseta kaboyata orabayato orabayato obayarato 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 obiarata kiria bayando. Unasubiri wakati gani utaomba? Unasubiri wakati gani utaomba wewe mtu huko uliko nyuma? Angalia ulivyo mkavu. Angalia ulivyo mkavu kama mti. Riba baba seke kayaraba. Riba baba sete kokiriboye. Ripa sete karanda robaya. Ripa sanda rabayato karabasi karibayata rekrabasa kata ripasato ribaya toka riabayando karabaya teki kriebosi karabayata. Moto ushuke, moto wa Bwana ufanye kazi, moto wa Bwana uguse, moto wa Bwana uinue, moto wa Bwana ukomboe, moto wa Bwana urejeshe. Tunarejesha roho, tunarejesha mwili, tunarejesha hisia, tunarejesha kuwaza, tunarejesha sauti kwa jina la Yesu. Ribayatakarabayaro.
Moto, power, power, power ya Mungu itembee, power ya Mungu itembee, power ya Mungu itembee, power ya Mungu itembee kila mahali, power ya Mungu itembee, power ya Mungu itembee, power ya Mungu itembee. Oh. Hallelujah. Yes.
Tweka adui shetani, hauna mamlaka juu ya watu. Tweka, hauna mamlaka juu ya mama huyu, hauna mamlaka juu ya baba huyu. Kama pepo linavyomwachia witness, nimwachie kila mmoja. Kama roho ya mauti anavyomwacha witness, nimwachie kila mmoja. Mahala pale achia, mahala pale achia, mahala pale achia, mahala pale toweka, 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 tayari, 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 tayari,
Toka, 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 toka.
Mahala pale tayari.
Yes, toka.
Mahala pale tayari.
Toka.
Mahala pale tayari.
Toka.
Mahala pale tayari.
Toka.
Haya, pepo.
Toka.
Mfalme wa giza.
Yes.
Pepo.
Toka.
Malkia wa giza.
Toka.
Pepo.
Toka.
Mfalme wa giza.
Toka.
Pepo.
Toka.
Malkia wa giza.
Toka.
Toweka.
Toka.
Toweka.
Toka.
Toweka.
Toka.
Achia.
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 Malkia.
Achia.
Wa giza.
Fire.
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 Hapo.
Fire.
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 Tayari.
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 Fire.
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 Moto.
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 Mizimu.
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 Moto.
Roho za ukoo.
Moto.
Roho za ukoo.
Moto.
Sema moto.
Moto.
Sema moto.
Moto.
Fire.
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 Robraseta kabayata.
Yeah.
Robraseta kabayeto. Ribrasento karabayata. Robraseta karabayato.
Ndio.
Paraseto kambraseta. Ribayando roboyata.
Yes. Kundi la Mungu watembea.
Cobra rita.
Yes.
Cobra sete riboyata. Labrasento karabayato.
Ndio.
Baranda ripo sandre keyato.
Yes.
Barata. Moto Nasema moto.
Moto, moto, moto. Moto.
Bado, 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 bado. Nasema moto.
Moto, moto.
Nasema moto.
Moto, moto.
Nasema moto.
Moto, moto.
Nasema moto.
Moto, moto.
Fire.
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 Rikarabaya rabasera rayoka.
Ndio.
Pararara sokoyando.
Ndio.
Papraseta rabayata.
Ndio.
Papraseta kabrayote.
Moto, moto.
Ribo ya rarara.
Sema fire. Sema fire. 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 Kila machela za kipepo, kila mapepo yaliyofungamana maishani mwako, fire. Fire. Juu ya miradi ya shetani, Vinyamkera, Kishimba, Matata, Sharifu, ajabu,
Obrayete, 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 Obrasete, Obrayete karabayato, Ribrasete karabayato, Ribrana karabayato, Kambelese koriboyata.
Fire, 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 fire. Hamtakaa, hamtakaa enyi mapepo.
Kila mmoja simama, kila mmoja simama.
Tunaachilia Simama, simama, Kila mmoja simama.
Simama, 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 simama. Moto, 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 moto. Fire!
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 Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Juu ya mifungo, juu ya pepo, kila aina yote ya uchakavu wa mapepo. Sema moto, sema moto, sema moto. Bado kanisa zima, sema moto, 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 moto. Maeneo yote yaliyosimamiwa na adui shetani, tunasema moto. Maeneo yote yaliyo na mapepo, tunasema moto.
Yes.
Tunachochea moto.
Yes.
Maeneo yote yaliyozilikwa na mapepo.
Yes. Yes. Yes.
Leo moto.
Yes. Yes.
Leo moto.
Yes. Yes.
Juu ya machela za mauti zilizoagizwa kutoka Kahama, Shinyanga, Musoma, Bariadi, leo ni moto.
Yes. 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 Toweka. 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 Toweka.
Mwanza, maeneo yote, Barima, maeneo yote, Nyamkendo, maeneo yote, nasema moto, Tunatosha, Leo, leo, Moto, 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 Haijalishi mmesafirishwa kutoka baharini, haijalishi mmeagizwa kutoka Nyarigenge, haijalishi mmeagizwa kutoka Kibui, Haijalishi.
Toweka. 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 Toweka.
Umetoka.
Toweka.
Kwenye mapango.
Toweka.
Ndani ya bange.
Toweka.
Haijalishi.
Toweka.
Umetoka.
Toweka.
Kwenye visima.
Rabia yeseka rabaya.
Yes. Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea. Tunachochea moto, tunachochea moto. Kila majoka yaliyong'ang'ania visazini mwenu, kila majoka yaliyong'ang'ania mwilini mwako, leo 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 tunakataa kila mbinu ya shetani aliyoiweka, mihuri yake aliyoiweka ndani yako. Sema moto, sema moto juu ya mihuri ya shetani aliyoipachika ndani yako.
Sema kwa sauti, sema kwa sauti, twende.
Moto.
Rudia maneno hayo.
Sema moto, sema moto juu ya mihuri ya shetani aliyoiweka kifuani, mgongoni, tumboni, kitovuni, machoni. Moto, moto leo wewe, kila chombo kilichounganishwa na magugu ya kiuganga maishani mwako, leo ni moto juu yao, hautakuwa chakula cha kipepo. Sema moto, sema moto, sema moto. Heshimu kama ulivyoambiwa na nabii, tuheshimu kanuni za kimbingu, twende nazo. Sema moto, sema moto, sema moto. Kila ndege wanaonyakua nywele zako, sema moto. Wanaokalika usiku kwenye malango yako, wanakulazimisha kula nyama, sema moto. Kila pete ulizovalishwa za kimapenzi, sema moto. Kila misha, kila njia ulizoinamishwa ukawekewa maagano uliorishwa, sema fire. Sijasikia, sijasikia. Juu ya mama yule, juu ya dada yule, juu ya kaka yule, fire, fire, fire. Leo milima iliyokushika kwa neno la kinabii, tumeambiwa ukimheshimu Mungu hata kuheshimisha. Tumia hilo neno. Tumeambiwa tuheshimu kanuni za kimbingu, mapepo hayatafanya ndani yako maradhi yoyote. Sema fire, sema fire. Sijasikia. Ewe dada, ewe mama, ewe binti, haya, sema fire, sema na kung'uta, sema na kung'uta. Nataka nione kila mmoja anakunguta misitu ya mapepo ikuachie. Kanisa, kung'uta ile misitu ya mapepo ikutoke maishani mwako. Sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto.
Kung'uta, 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 kung'uta. Kung'uta.
Kung'uta, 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 kung'uta.
Uchawi uliorogwa. Uchawi uliorogwa.
Kung'uta mavumbi, kung'uta laana, kung'uta, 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 kung'uta.
Kung'uta magonjwa.
Shughulika kung'uta. Namna unavyokung'uta ndivyo magonjwa yanakutoka. Namna unavyokung'uta ndivyo laana zinakutoka. Kung'uta, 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 kung'uta. Kila maeneo yaliyofungwa lazima uyakung'ute. Maeneo ya kichawi, maeneo ya kichawi, maeneo ya kichawi, maeneo ya uchumi, uchumi umefungwa. Kung'uta, kung'uta. Biashara La Yesu, bomoa kwa jina la Yesu. Sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto juu ya mapepo, juu ya nyumba yako, juu ya wachawi, juu ya laana. Sema moto, sema moto, tangaza moto, moto ushuke, urarue kila laana ya magonjwa ng'ang'anizi, magonjwa mazito, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi. Maana ngome za adui zimeachia. Pigia Yesu makofi, glory. Ongeza makofi kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Hebu unaweza ukakaa kidogo. Waliolala msiwainue, hata kama amelala kule. Weka kiti chako vizuri kwenye mstari wake, alafu kaa hivyo hivyo. Haya, kaa. Nataka niseme jambo dogo. Ndio mna tabu leo, operation inafanya kazi. Sikiliza, witness ni mtu ambaye anaweza kwa kipindi kilichopita kutembea kwa sauti iliyokata, sauti isiyosikika. Anaweza kaishi darasani na haya wazazi wake hawajui. Sauti inakata, na kwa muda mrefu akaishi bila kuongea, hata miezi kadhaa, akitoa taarifa kwa kuandika. Sauti ya witness inaonyeshwa kwamba huwa haikati tu akiwa nyumbani,